Mimi nafikiria ethically, najua hayo mnafanya kazi katika misingi thabiti ya utangazaji. Unaona, mimi kupewa chombo cha habari na kuna kanuni ambazo zinazungumza wazi kabisa, mimi siwezi kuwa kwenye chama chochote, lakini kutokana na kofia yangu mimi ni kuwahabarisha na kuwa entertain wa Tanzania. Kwa hiyo sio swala la Chadema wala CCM, chama chochote mimi naweza kwenda kwenye vikao vyao nikialikwa. Kwa hiyo kama sijaalikwa siendi, lakini ukichukulia kofia ya mwenyekiti wa Chadema ni rafiki yangu mimi ni kama idol wa kwangu mimi. Mimi biashara zangu zilianza kwenye burudani na Freeman alianza kabla yangu mimi. Unanielewa, akiwa na clubs nyingi tu kama mnakumbuka huko nyuma. Lakini mimi ni mtu ambaye vile vile alini motivate kwenda kwenye biashara ya burudani. Kwa hiyo kuja kwangu mimi nimekuja kualikwa na Chadema kama chama na kama mmiliki wa chombo cha habari ambaye hafungamani na chama chochote. Kwa hiyo hiyo CCM, mimi nakwenda CCM kwa sababu ni mmiliki wa habari na nimealikwa, kama umealikwa na mwenyekiti wa chama au katibu wa chama, kwa sababu ya shughuli ninazozifanya na kofia niliyokuwa nayo, nita-attend mkutano mwingine wowote. Lakini Chadema nimekuja kama chama cha Watanzania wote. Unaona, kwa sababu kuwa upinzani au kuwa chama kinachotawala, ni sisi wote ni Watanzania. Na azma ni kujaribu kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tunaiendeleza nchi yetu. Na upinzani watu wengi wanakuaga na silka tofauti ya kujua mtu akiwa upinzani ni mtu mbaya. Hapana, kwa sababu upinzani nao wanataka kuona maendeleo ya nchi yetu kama Watanzania wengine wote walivyokuwa. Kwa hiyo kwangu mimi sio CCM, na pia kakaangu amekosea tu. Mimi bwana ni Mtanzania, lakini kutokana na nafasi yangu ya shughuli yangu mimi si iko katika kanuni za kwetu sisi za utangazaji, siwezi kuwa na chama hata siku moja. Kwa bahati mbaya sana siasa sio my cup of coffee. Na kiukweli mimi nia yangu iko pale pale kuendelea na biashara zangu. Nitawasupport wale wenye nia njema kwa sababu ya kuongoza nchi yetu. Na kama nilivyosema katika interview zangu nyingi tu, nimezungumza 2025 Gen Z mnavyoita nyinyi ni vijana wengi ambao ni zaidi ya sisi watu wazima zaidi. Lakini tunapokwenda na mabadiliko makubwa sana ya dunia sasa hivi kwenye swala la teknolojia, swala la kibiashara, ni lazima sasa kuwa kuna misingi mizuri ya sisi kuona watu tunaoenda kuwachagua, especially kwenye wanaokwenda kwenye bunge. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunawapa kura watu ambao wataweza kulipeleka taifa katika hatua nyingine kubwa sana. Nafikiri mengi yamefanywa na serikali ambayo iko sasa, yamefanyika mengi, hatuwezi kukataa, lakini vile vile yanahitaji sisi kama Watanzania na vijana wa Kitanzania kuhakikisha kwamba kura yetu inachangia katika maendeleo ya vijana wetu, watoto wetu, wadogo zetu. Kwa hiyo ni wakati mwafaka kabisa 2025 kukaa kuangalia kwa upana mkubwa maendeleo ya nchi yetu, especially kwenye mabadiliko makubwa sana ya teknolojia na kilimo. Nafikiria zaidi vyombo vya habari, mimi kwa kifupi nawasiliana sana na vyombo vya habari vingi, lakini ni kuwaomba vyombo vya habari kwa kiasi kikubwa kuchangia katika kuelimisha Watanzania, kuelimisha katika njia ambazo zimenyooka, njia ambazo ziko sawa, na ikiwezekana kumotivate vijana wengi waende kupiga kura, kwa sababu kipindi hiki sasa ndio kile kipindi cha age za kwao wao, miaka 18 na above unaruhusiwa kupiga kura, lakini unachagua nani wa kulipeleka taifa letu mbele, kwa sababu kuja kulalamika kwamba taifa lijafanya kazi wakati wewe kura yako hujaitumia kihalali kuchagua mtu ambaye ataweza kuchangia maendeleo makubwa sana la taifa letu. Kwa hiyo vyombo vya habari viwe na mchakato mkubwa wa namna hiyo wa kukaa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapewa shule, wanaelimishwa, na vile vile kutoa nafasi kwa vyama vingi viweke sera zao wazi, zionekane ni sera gani na nani achaguliwe kutokana na sera ambazo zinaweza kuwa zina maendeleo kwa nchi yetu. Imefika sasa kuwa na ubinafsi. Ubinafsi maana yake nini? Ni kuhakikisha kwamba tunatambua na tunachangia maendeleo ya sisi wa Tanzania. Yaani tupende vitu vyetu sisi kama Watanzania. Kwa hiyo na uhakika kabisa kama tukienda sisi kama vyombo vya habari kuweza kwenda na mlengo huo wa kusema Watanzania kwanza, tuwe binafsi, tuwe wachoyo kama nchi nyingine wachoyo wanaendekeza sana vitu vya kwao wao. Imefikia time hiyo sasa. Asanteni.